Karibu. Oh, ba mkwe karibu, karibu.
Mkwe wangu, unasemaje?
Ndiyo. Nasema vizuri mwanangu.
Habari yako?
Nzuri ba mkwe, karibu hapa.
Habari hapa Nairobi.
Nairobi ni pazuri.
Unajua mimi nachoka hapo, natoka huko ushago nimechoka.
Ikaa, ikaa, karibu, karibu. Pole sana.
Sasa leo nitakula kuku.
Leo?
Eh.
Ah, leo ndatizama vile nitakula kabisa, inatokana na uwezo wa mtu yani.
Sasa mambo yakoje huko?
Ah, Nairobi ni pazuri sana.
Ni pazuri?
Huko kwenu ushagoni aje?
Salama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, hapo ni vizuri.
Eh.
Mama mkwe huko vipi?
Ah, hapo sawa tu.
Oh.
Mm.
Sawa, sasa kazi naendeka hai ba mkwe.
Sawa tu.
Ni vizuri sana.
Mm.
Ile wakati sasa
Mm.
walikuwa wananiiba simu.
Walikuiba simu?
Yaani namba zote ni mpya, nikauza line, nimeuzaga line mpya. Sasa namba zako nikakosa. Yaani nikatafuta yani gisi yote, lakini hivi nishapata nyingine mpya. Nimekuwa nimeitia hata hapa kuchaji, lakini utanipatia tu namba yako, hamna shida kutoka.
Sasa unajua sasa kinachonileta hapa.
Eh. Eh.
Mimi utapeli wako. Utapeli wako umenichosha.
Kivipi bwana?
Why? Mimi siwezi kubali wewe kijana, eh?
Eh.
Hivi mimi ukiniona na miaka, niko na miaka 16.
Eh. Ah.
Alafu wewe unakuja unanifanyia utapeli wako.
Hapana, hapana.
Angalia, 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 tusemeshe ukweli.
Mm.
Mimi nikikupigia simu unakata, sio eti walikuiba.
Hapana, yani simu.
Hivi wewe hausikii aibu mimi bamkwe wako ninakuja kwako?
Hapana ba.
Hausikii aibu?
Hapana ba mkwe. Yani.
Sikiliza sasa kinachonileta ni kitu kimoja.
Mm.
Hapa leo ni leo.
Mm.
Hapa kinanuka. Unaona? Mimi siwezi kubali mimi nizae mtoto nimleye. Eh? Kwanza mwaka moja, mwaka wa pili mpaka 20 years. Eh? Alafu mimi nimsomeshe kwanza darasa la kwanza mpaka university. Alafu wewe uje na ujasiri wako, umejiona ndevu, unakuja uniibie mtoto wangu. Alafu ukinidanganya, si ile siku unaniambia naishi na yeye miezi 6 nikupatie mali. Hivi sasa nakuja unipe hela. Isiyo hivyo mimi sibanduki hapa. Bora niolewe na mtoto wangu.
Ah, hapa tu punguza hasira ba mkwe.
Siwezi kupunguza hasira, mimi nina uchungu, nina uchungu wa uzazi.
Nimekwambia, nimechunga nikwambie, chunga nikwambie ba mkwe.
Mimi nina uchungu bwana. Kwa nini wewe unanifanya mimi mjinga katika akili?
Hapana.
Hauna aibu kuniona mimi mtu mzee wa mandevu nakuja kwako?
Najua, najua ba mkwe.
Eh? Unajua mimi kule ushago nahangaika.
Sikia.
Wewe unakaa hapa Nairobi unakula vizuri, unakula kuku, unakula chips, unasahau mimi kama mimi mtoto wangu. Kila hebu nikuulize, si kila siku unatumia mtoto wangu?
Ndiyo, natumia.
Eh, unamtumia, unasikia raha.
Eh. Siwezi sio kusema hivyo.
Mimi nasikia uchungu, mimi wewe unasikia raha, unatumia mtoto wangu mimi niliyomlea.
Ah ah. Nataka nimtolee mahali ba mkwe.
Kwani unajua uchungu niliofanya kuzaa ule mtoto?
We chunga.
Eh? Kwenda hospitali huko nikihangaika usiku wa manane nikimzaa ule mtoto, nikipelekea chakula mama yake. Alafu wewe una ujasiri unakuja unaniiba mtoto wangu. Sasa hapa kinanuka. Unanipa hela au unipi?
Ah ah, hapana, hapana, ba mkwe tulia, punguza hasira.
Unanipa hela au unipi? Mimi siwezi kubali, siwezi kubali, siwezi kubali.
Punguza hasira. Oh, oh.
Acha kugombana, acha kugombana.
Oh, Samson.
Siwezi kubali. Unaona mzee, hebu kaa
Ni nini mbona?
Sikia.
Niko ni baba mkwe.
Hebu kaa hapo.
kwanza hapa.
Ni nini?
Ona.
Unaona huyu mkwe wangu, eh?
Ona.
Mimi nilizaa mtoto wangu. Nikamzaa. Nilimzaa kwa shida. Pesa niliyolipa kwa hospitali, nilienda kukopesha kwa benki. Alafu nikamlea kwanza utotoni mpaka akafikisha 20 years, nilimsomesha mpaka university.
Nasikia.
Alafu huyu kijana anajiona ujasiri. Akaja nyumbani kwangu akaniiba mtoto. Hata hakuniambia.
Hapana. Hapana.
Angeniambia labda ningevumilia.
Punguza kwanza hasira ba mkwe.
Labda
Sasa unataka nini?
Ba mkwe.
nikampigia simu, nikampigia simu akaniambia atanitumia mali kwa M-Pesa.
Hapana.
Hivi inakuwa miaka 2 nikisubiri hiyo pesa sipati.
Eh.
Mimi namwambia hapa, siwezi toka hapa bila kunipa pesa. Hivi nikimpigia simu anakata. Unaona sasa ujinga wake.
Acha basi umpe wiki 2.
Nimpe wiki 2,
Asikia,
Eh.
nimpe.
nisikilize kwanza.
Mm.
Nimemwambia nimekuwa na simu.
Mama, mama.
Simu wameniibaga na line zote, namba zote za watu zikatoka.
Vijana. Mimi uchungu, uchungu.
Sasa leo alikuwa nitembelea, nikamwambia ba mkwe, nikamkaribisha mnyumba kaikaa.
Mama, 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 mama.
Sasa anaanza niambia ndio kuna shida ya pesa. Nikamwambia ba mkwe, bosi wangu ananipa mwezi.
Hii ni shida hii. Hii ni shida hii. Hii kizazi kipya hiki.
Panakosa wiki wiki moja tu peke yake.
Hiki kizazi kipya hiki.
Nyamaza kwanza babu. Nyamaza.
Wiki hii, wiki moja tu. Hivi ninainisha nunua simu mpya. Nisha Ningekuwa niko na namba yake, ningekuwa nishamtumia pesa yake kitambo.
Mimi nashangaa, nashangaa.
Sasa wameniibaga simu na line zote zikatoka. Sasa nishamwambia nipatie wiki hii, wiki moja tu.
Unasikia baba mkwe?
Hebu
Wewe
Nitakupatia pesa yako.
sikiliza.
subiri hiyo wiki moja atakutumia pesa yako.
Sawa, sawa. Hii nakupa onyo ya mwisho. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Hivi nakupatia onyo ya mwisho.
Hamna shida, wiki moja tu, wiki moja.
Unaona? Mimi
Wewe
Na
naenda,
msubiri.
usinitafute mimi ndo nakutafuta.
naenda, naenda. Sawa, naenda.
Sawa, usisiriki lakini.
Usiponitumia hela, ujue ule mtoto nilimzaa kwa uchungu.
Najua wazazi.
Usimtumie tumie tu kama gari, ujue ule mtoto mimi nilimzaa kwa uchungu. Na pesa gharama iko kwa ule mtoto niliyomsomesha, eh? Nikauza shamba yangu namsomesha, alafu wewe unakuja unamtumia.
Sawa, ameelewa. Mwache maneno kwanza.
Sawa.
Msubiri hiyo
Siwezi kusema na wewe.
Nitakupatia wiki moja.
wiki moja.
Mvumilivu hula mbivu. Hilo ulipate. Mimi naenda.
Au sijali, wiki moja tu, wiki moja.
Naenda mzee. Nakuheshimu kama mzee, kama mimi nakuona huko mzee.
Sawa.
Sasa.